Salimia jirani yako
Bwana Yesu asifiwe.
kama mahali pako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa kuwa yeye ni baba kwetu, kwa kuwa yeye ni mtetezi wetu, kwa kuwa yeye ni kifuniko chetu, kwa kuwa yeye ni kila kitu chetu, kwa kuwa Mungu wa Eliya yeye ni Mungu aliyejibu kwa moto.
Jesus. Ndio. Ndio. Jesus. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu anayejibu kwa moto.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu kwa wema na rehema zake.
Ndio.
Tusome Biblia.
Jesus.
Tusome nini?
Biblia.
Tusome Biblia, maana Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi.
Ndio.
Yaani Biblia ni neno la Mungu.
Ndio. Jesus.
Yaliyofunuliwa ni ya wanadamu, yaliyofichwa ni ya Mungu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwamba iwe wameipunguza au wameiongeza, tunachojua kwamba Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi.
Ndio. Amen. Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani hicho kitu ndicho tunachokifahamu kwamba Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi, kwamba ukiokoka utajua kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
Amina. Ndio. Jesus. Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu yeye ni mwaminifu kwa kuwa yeye ana nguvu.
Ndio. Jesus.
Mungu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alitenda kizazi kile na kizazi hiki pia anatenda.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hili Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari kuanzia wa kwanza.
Ndio. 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 Jesus.
Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya watu wote.
Wote. Ndio.
Nyosha mkono wako mmoja juu.
Ndio.
Ombea watu wote walioko chini ya mbingu hii, walioko kwenye hii dunia.
Ndio. Ndio.
Hebu ombea watu wote.
Jesus.
Mungu awape neema uokovu.
Amen.
Omba sasa. Baba mbingu na nchi, mfalme wa milele Yesu Kristo, ninasogeza watoto wako wa kiroho na wa kimwili mikononi mwako kama jinsi walivyo, roho zao, nafsi zao, miili yao na mazingira yao. Baba, ninaomba uwatetee na uwashindie. Mamlaka yako Yesu Kristo yakajidhihirishe kwao, usiwaache wala usiwapungukie, kwa maana wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka, tena unastahili. E Bwana, ninawasogeza mayatima na wajane mikononi mwako. Mungu kawakumbuke e Bwana. Wewe tazama ndio mume wa wajane, tazama ndio baba wa yatima, mtetezi wa wanyonge, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa Eliya uliyejibu kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu ukawasaidie Bwana, kawasaidie wajane wote, kawasaidie mayatima yote, kawasaidie mayatima wote. Baba wa utukufu, Mungu wa mbingu na nchi, usiwaache wala usiwapungukie, usiwatie katika nia za adui wala usiwafishe watesi wao, bali Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, wasaidie watoto wako e Bwana, wasaidie watu wote e Bwana, wasaidie Mtakatifu. Mbingu za mbingu hazikutoshe, uliyesema neno ikawa amuru na ikasimama. Uweza ni wako kwako e Bwana, mamlaka ni yako kwako e Mfalme. Ninakuhimidi na kukuinua asubuhi ya leo. Wewe Mungu wa Eliya, wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hii siku ya leo e Bwana, ninawasogeza watu wote mikononi mwako. Ee Bwana, ninaomba ukawasaidie kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako ulio hodari, kwa mkono wako wenye uweza. Baba, wape uokovu watoto wako e Bwana, wale wote waliokusudia kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu. Mungu okoae, ukaokoe Bwana, Mungu wa milele, ukawatazame wamama wajawazito, ukawape kujifungua salama. Baba wa utukufu, Muumba mbingu na nchi, kawasaidia wamama wajawazito, ukawaweke mbali na kuonewa na mauti na kifo e Bwana, ukaweke mbali na kuonewa na operesheni, ukaweke mbali na kuonewa na mauti zote. Baba wa milele, Muumba mbingu na nchi, ninasogeza wajawazito e Bwana mikononi mwako, ukawasaidie Mtakatifu wa Israeli, ukawatetee Bwana katika kujifungua kwao. Mungu wa milele, mfalme mkuu, ninakataa mauti ya mama na mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uzima kwa mama wajawazito wote siku ya leo, hii siku ya leo ninaachilia baraka ya uzima, baraka ya uzazi kwenye kazi za mikono yetu. Mungu bariki kazi za mikono yetu.
Mungu bariki watu hawa, Mungu bariki watoto hawa, Mungu bariki kundi hili. Baba, ninawasogeza wanafunzi wote mikononi mwako, Mungu wa mbingu na nchi, ukawasaidie kwenye masomo yao. Baba wa milele, Mungu wa mbingu na nchi, ukawatetee mfalme wa milele. Wewe ndiye yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu unaishi na kutawala, ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayeweza. Ninakuhimidie Bwana, ninakutukuza mwenye nguvu, ninakutukuza mwenye uweza. Tazama, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili na roho zote ni mali yako. Hupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Ni nani aliye kama kisima cha maji ya uzima? Baba, wasaidie Bwana, wasaidie wanafunzi wote. Baba mwaminifu Yesu Kristo, kuanzia wanasali mpaka vyuo vikuu Bwana, wasaidie wote Bwana, wasaidie Mtakatifu wa Israeli, Mungu wa milele, Muumba mbingu na nchi, na wale wote waliohitimu Bwana, ukawape ajira, ukawape ajira Bwana, ukawatetee mfalme wa milele. Wewe ndiye yule jana, leo na hata milele. Tazama mama huyu anasubiria ajira, tazama kijana huyu anasubiria ajira, tazama mtu huyu anasubiria ajira. Maana Mungu umesema kabla mambo yote unataka dua, shukrani na sala kwa ajili ya watu wote. Baba, ninawasogeza wale wote wahitimu. Mungu ukawape ajira, ukawasaidia kwa neema na rehema zako, kwa fadhili zako, kwa maana ni yule jana, leo na hata milele. Ni Mungu uliyetupa miezi ya kwanza, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Baba, umetuvusha salama. Baba, tazama Bwana, tunapokwenda kwenye awamu ya pili kuvuka miezi mingine Bwana Mungu, ukatupe uzima, ukatupe amani, maana ni wengi tulianza nao Bwana, lakini Mungu hawakumaliza safari, wameishia njiani. Sisi ni wakina nani Bwana, hata utupe amani? Sisi ni wakina nani Mungu Eliya, hata utupe kibali? Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshe, wewe ambaye ulisema neno ikawa murele kasimama, ninakuinua Baba yangu siku ya leo, ninakutukuza mfalme wa milele, ninakutukuza mwenye nguvu zote, ninakuhimidi mfalme wa utukufu, Yesu Kristo ndiye chanzo cha kila kitu, uliye chanzo cha uhai wetu, Baba wa milele, mfalme mkuu, ninakutukuza e Bwana, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amen.